Karibu mtazamaji kwenye taarifa za Leo Mashinani. Maafisa wa mamlaka ya ushuru nchini KRA wanaendelea na msako dhidi ya magari ambayo yaliyopenyezwa humu nchini kilaghai ama kwa njia ya ulaghai bila kulipa ushuru. Katika maeneo ya Karen hapa Nairobi, magari matatu yaliweza kunaswa mapema leo asubuhi na kwingineko mengine matano yakipatikana yakiwa sokoni tayari kuuzwa. Haya ni baadhi ya yale magari 124 katika idadi iliyotolewa jana na KRA. Hivi sasa mtazamaji, basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu kwa jina la Lofty Matambo ambaye amefuatilia taarifa hiyo kutuarifu na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Lofty, sijui kama unanipata vyema sana.
Kabisa Ali Manzu, asante. Kama ulivyo taarifa hapo awali ni kwamba shughuli hii, operesheni hii, msako huu ulianzishwa asubuhi na maafisa makachero wa mamlaka haya ya ushuru nchini KRA kote nchini, lakini haswa ilitia nguvu zaidi hapa jijini Nairobi, ambapo maeneo kama Karen, maeneo kama Lavington na kwingineko kuna baadhi ya magari ambayo yamekamatwa. Cha kustaajabisha ni kwamba kuna gari moja katika eneo la Karen ambalo limepatwa likiwa katika soko pale likiuzwa bila nambari ya usajili. Sizungumzii kibandiko kile, lakini pia katika orodha ya maafisa wa KRA ambao tulikuwa nao wamefanya utafiti wao, wakaangalia katika tarakilishi zao hakuna nambari ya
Hakuna nambari ya usajili. Nilipopita pale Forodhani moja kwa moja hadi sokoni halikuwa limesajiliwa. Kwa hivyo ni kizungumkuti ambapo baadhi ya wale maafisa ambao tumewahoji pale wamesema kwamba hakuna aliyejitokeza. Manake kumbuka Manzu na mtazamaji kwamba shughuli hii ya kusajili magari kabla ya kufika sokoni yanapoletwa humu nchini iko chini ya mamlaka ya utoza ushuru nchini KRA pamoja na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA. Lakini hadi sasa hakuna aliyejitokeza kati ya mamlaka hizi mbili kuzungumzia ni nani ametepetea kazini, ni nani amelegea na ni nani ameshirikiana na hawa walaghai katika kukwepesha haya magari kuingia sokoni. Naam, katika chimbe chimbe zetu pia katika orodha ile ya magari 124 imebainika kwamba huenda ukawa ushuru uliokwepa kulipwa kwa afisi za serikali ama KRA ni takriban milioni 600 ambazo inakadiriwa ama inatarajiwa labda mwishoni mwa operesheni hii huenda pesa zile zikawa zimepatikana ama magari haya kuwa mikononi mwa KRA. Manzu, kwako.
Labda kwa upande mwingine, maafisa hawa ambao mmekuwa nao kwenye msako huo kutoka mitaa ya Karen na baadhi ya sehemu ambazo wanauza magari, je, wameweza kutaja labda kwa njia moja ama nyingine wahusika wakuu? Na kando na wahusika wakuu, pia kuna hili tatizo ambalo tayari limeanzia wapi? Je, wameweza kuelezea kiini cha tatizo hili ni wapi hasa?
Baadhi ya maafisa ambao tumezungumza nao na wakakataa kutajwa majina, kwa maana muda wote kutoka sasa tunataraji kupata ripoti rasmi kamili kutoka kwa kamishna wa uchunguzi ama wa upelelezi kutoka mamlaka ya ushuru KRA. Lakini baadhi ya masoko ambayo tumeyapata pale kama Unique Check pamoja na Ibrahim pale maeneo ya Karen ambapo magari haya yamepatikana tayari wamepewa notisi kuweza kusalimisha magari yao yawe mikononi mwa KRA. Lakini maafisa hawa ama makachero hawa pia wamesema kwamba huenda kukawa kuna walaghai ambao wanashirikiana na wanabiashara pale Forodhani kupitisha haya magari ama katika poti yetu Mombasa kupitisha haya magari, lakini hadi sasa wanasema ni uchunguzi ambao unafanywa taratibu na labda mwishoni mwa shughuli hii majina yatatoka. Lakini kumbuka kwamba hapo kesho kutakuwa na shughuli nyingine katika uwanja wa Railway Club ambapo wamiliki wa magari haya 124 wanatakiwa kuyasalimisha wenyewe, la sivyo basi wachukuliwe hatua za kisheria iwapo makachero hao watachukua hatua zaidi kuyatafuta na kuyasaka popote yalipo magari haya. Manzu,
Labda mwisho, kabla sijakuachilia ndugu, nadhani huu ni msako mmoja wa msako ambao imefanyika hapa jijini Nairobi. Katika sehemu zingine mwa taifa la Kenya, je, kuna misako ambayo inaendelea kama hii?
bado haijabainika hadi sasa, na kama nilivyokupasha awali ama kumpasha mtazamaji ni kwamba shughuli hii imetia fora zaidi hapa Nairobi, na labda katika taarifa ambayo muda wote kutoka sasa tutaipata, tutaelezewa ni vituo vingapi ama ni makachero wangapi wametolewa pamoja na wanahabari kufuatilia shughuli hii ya msako huu. Na kumbuka kunao wengine ambao wamehoji kwamba labda hii ni shughuli tu ya kujionyesha kwamba kuna utendakazi, lakini si kisa cha kwanza. Manake kumbuka mwaka 2012 katika forodha ya Mombasa magari mengi tu yameharibiwa kwa kwamba yamepenya humu nchini kwa baada ya kupitisha miaka ambayo inahitajika, miaka 8 yameingia. Kwa hivyo ni kama kunaachiliwa, kuna utepetevu pale katika utendakazi, tena baadaye Umma unaonyeshwa kwamba kuna msako, kuna shughuli kama inaendelea, lakini haya ni wadadisi tu wameweza kuhoja, ambao pengine katika taarifa zetu waweza kufichua zaidi shughuli inavyoendeshwa na iwapo ni ya kiukweli ama kama inavyosemekana ni ya kuonyesha tu kwamba kazi inatendeka. Manzu.
Mwisho kabisa, labda tukumbushe tu ni kima cha shilingi ngapi ambapo tume hii halmashauri hiyo imeweza kupoteza kuhusiana na magari ambayo yamekosa kulipa ushuru.
Na imekadiriwa kama gari moja ile ambayo tumelipata kwamba halina nambari ya usajili ni gari kubwa aina ya V8 ambalo linakadiriwa kwamba ushuru wake ni kama milioni 3. Kwa hivyo katika kukadiria jumla ya magari 124, yule kachero wetu amekadiria kwamba huenda ni kima cha shilingi milioni 600 ambacho kimezama ama kimo mifukoni mwa walaghai. Manzu.
Asante sana Lofty Matambo. Labda kufahamisha tu mtazamaji ni kwamba halmashauri ya tume ya utozaji ushuru hapa nchini Kenya katika kipindi ambacho kimeisha, ni robo yao ya mwisho, walikosa kuwafikia idadi ya fedha ambazo walikuwa wamejikadiria kupokea. Labda hii ni njia mojawapo wanaotumia kuhakikisha kwamba katika matokeo yajayo ya hesabu yake basi itakuwa ni yenye kuweza kuwafikia fedha hizi ambazo huwa lazima ujiwekee kima fulani wakati unapochukua ushuru wa aina yoyote ile. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tatizo kubwa katika maeneo ya kaskazini mashariki ni miundo msingi. Bila shaka hili si jambo ambalo ni la kushangaza sana, hususan hapa tunazungumzia zile barabara. Barabara mbovu imelazimu kiwango cha uchumi katika maeneo haya kubakia nyuma, hususan nyakati za mvua. Mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf alipata fursa na kusafiri zaidi ya kilomita 1000 kutathmini hali ya barabara kutoka hapa jijini Nairobi hadi katika kaunti ya Mandera.
Unaposafiri kwenye barabara ya Nairobi Moyale, utadhani upo dunia tofauti kwa kuwa siku hizi imekuwa raha mstarehe.
Yes, habari zenu?
Salama mkubwa.
Nini nani?
Kuna kawamidi.
Lakini unapotumia barabara ya Moyale Mandera, utataka kurudi tena kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Nzuri sana.
Niambie barabara iko vipi na mmekuwa hapa siku ngapi?
Hapa nimelala siku 4 bana. Hapa siku 2, pale mbele siku 2. Haki ya Mungu hapa hii shida yote.
Barabara ni mbaya sana.
Kinachoathirika zaidi ni magari ya uchukuzi. Ni kawaida kwa wasafiri kuchukua muda mrefu huku wakikabiliwa na tishio la wanyama wa pori.
Haya, hakuna network hapa. Kuwasiliana na mtu akiwa mbali ni shida sana. Hata simba wamelala akiguruma hapa area hii.
Na mababu hapa.
Mafisi
Mababu.
na manyani tukaa hiyo.
Na
Hiyo Wajir County ndio mbaya.
Unatosha.
magari labda zinakwama ama kama siku ngapi?
Zingine ziko ndani karibu siku 4 5.
Tuambie kuhusu barabara kidogo baba.
Hai, barabara ni mbaya, bande ya Marsabit County mbaya, Wajir mbaya.
Umeingia siku ngapi katikati?
Haya, karibu siku 4 siku 8 bila Land Cruiser kuna gari ingine inapita.
Kinachowakeketa maini zaidi ni ahadi za wanasiasa wanaogombea urais wakati wa kampeni kwamba ajenda kuu ni kutengeneza barabara iwapo wataunga mkono, lakini subira yao ya miongo kadhaa haijazaa matunda. Inawalazimu wasafiri kutumia gari kama hii japo kwa nauli ya juu zaidi. Hata hivyo, madereva wanaoendesha hawana uhakika watachukua siku ngapi barabarani. Kuna madai ya kina mama hasa wajawazito kupoteza maisha katika barabara hii. Wengi wanaokimbizwa hospitali kwa masuala ya dharura hushindwa kufika kutokana na ubovu wa barabara. Barabara ya Garissa Wajir hadi Mandera huenda ndiyo mbaya zaidi nchini Kenya, na licha ya kilio cha wakazi kwa wanasiasa, ombi lao halijapewa uzito. Hamza Yusuf, KTN News, Mandera.
Mtazamaji, vitoa machozi ama vitoza machozi vinavyotumiwa hivi sasa na maafisa wa polisi vilipigwa marufuku kwenye mapatano ya mwaka 1993 ya Umoja wa Mataifa. Pia polisi imepigwa kurunzi kwa kutumia nguvu kupita kiasi ili kuwatawanya waandamanaji. Mwanahabari Geoff Kirui anatathmini zaidi.
Huku maandamano yakizidi kuchacha dhidi ya tume ya uchaguzi IEBC, polisi wamekuwa macho kutibua ghasia kwenye mikutano hiyo kwa kutumia vitoza machozi kuwatawanya wahusika.
Mtaalam wa masuala ya usalama Meja mstaafu Bashir Abdullahi amesema maafisa wa polisi nchini hawajajitayarisha vizuri kuukabili umati wa watu.
We have not seen any rehearsal being conducted by the police in preparation for such control of crowds. It's important they do rehearsals to ensure that the crowd is dispersed peacefully before even they reach the kind of properties they protect. So it's unfortunate that the police will wait inside buildings for the crowd to really come all the way instead of halting them far.
Japokuwa vitoza machozi hutumika mara kwa mara, mbinu hiyo iliharamishwa na Umoja wa Mataifa kwenye mapatano ya mwaka 1993.
The convention says it is for international war or conflict. Now that gives a bit of a leeway for use domestically.
Sababu kuu zilizotolewa ni za kiafya na kiusalama, waathiriwa wakuu wakiwa maafisa wa polisi.
Ikiendelea kuwa mbaya zaidi inafanya mtu anashindwa kupumua na hatimaye anafariki. Kwa hivyo inaweza leta ugonjwa tunaita cataracts, na kama ifanyiwi upasuaji inaleta kukosa kuona, na inaweza leta ugonjwa yenye matibabu yake haijulikani vizuri, inaitwa glaucoma. Na hiyo glaucoma inaweza pia leta mtu asiweze kuona.
Lakini athari hazitokani na gesi tu, bali mikebe inayobeba gesi hiyo ni hatari.
Tumeona watu wenye hata wameweza kukatwa mkono ama kukatwa mguu baada ya kugongwa na hizi vidude za kurusha hii tear gas.
Vifaru vya kumwaga maji pia vilitumika, huku madai yakitolewa na upinzani kuwa huenda vikatumika visivyo katika uchaguzi mkuu ujao. Takriban magari 20 haya maalum ni sehemu ya yaliyonunuliwa kwa shilingi bilioni 3.8. Magari mawili kati ya hayo yakitumiwa kwenye maandamano ya CORD dhidi ya IEBC kupima utendakazi wake.
If you are too close, the force can push you down.
It can cause severe bruising, it can cause head injury, intracranial hemorrhages.
Magari yaliyosalia kwa sasa yamo ndani ya makao makuu ya GSU yakisubiri kusafirishwa katika maeneo yanayoaminika kukumbwa na ghasia kila mara. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, ni taarifa yake Jeff Kirui ambayo alitayarisha hapo jana, na hivi sasa tunaungana na Jeff Kirui akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, atupambanulie zaidi tu kuhusiana na maandamano ambayo yalifanyika hii leo. Labda Jeff Kirui, ni yapi ambayo yameweza kutokea katika siku ya leo?
Na mwanzo hii imekuwa ni awamu ya tatu ya wafuasi wa CORD wakipinga ama wakitaka makamishna wa tume ya IEBC kuondolewa afisini. Pia kumbuka kwamba wale pia wandani wao wa KANU, wale chama cha KANU pia kikiongozwa na katibu mkuu Nick Salat wameweza kujumuika na wana CORD pia kupasa sauti zao kutaka wale watu wa wale makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kubanduliwa afisini. Hali ya mshike mshike ilizuka pale kiongozi kinara wa upinzani Raila Odinga pamoja na wale wabunge wa chama hicho waliweza kufika katika barabara ya University Way wakitawanywa kabla ya kuandaa kikao na wafuasi wao. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi walikuwa wamesema kwamba watawapa fursa ya kuweza kuzungumza na wafuasi wao kabla ya kuelekea afisi zao. Basi wakaweza kutawanya kabla ya kufika katika lango kuu la jengo la Anniversary. Na kuna tu baadhi ya wale wafuasi wa CORD ambao waliweza kuumia. Tunaarifiwa kwamba kuna wale ambao waliweza kuchukuliwa katika hospitali ya Nairobi, hospitali ya Nairobi Hospital, ambapo wengi wao tu wameumia. Kumbuka pia maafisa wa polisi, kuna wale ambao waliweza pia kupigwa mawe na wale wafuasi wa CORD. Na ilifika muda ambapo wale wafuasi waliweza kutorokea katika chuo kikuu cha Nairobi na kulazimu maafisa wa polisi kwa kutupa vitu za machozi mle ndani. Hiyo pia iliweza kuathiri shughuli ambayo inaendelea kwa sasa, shughuli ya mitihani iliyoanza wiki jana. Hii ni wiki ya kwanza, na pia sasa wakalazimika pia wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi waliweza kurusha mawe upande wa maafisa wa polisi. Hapo pia sasa hapo makabiliano yakaweza kuanza. Manzu.
Naam, asante. Nadhani kuna taarifa ambazo zimetandaa kupitia mitandao ya kijamii na kuna picha kwamba kuna madai kwamba gari la Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa CORD kidogo kupitia kioo chake cha mbele kilikuwa kimelengwa na risasi. Sijui kama umeweza kusikia taarifa hizi na labda mmeweza kuthibitishiwa kuhusiana na madai haya.
Na Manzu, kufikia sasa hayo ni madai tu, hatujaweza kubaini iwapo haya madai ni ya kweli. Awali tuliweza kwenda katika afisi za KODA katika zile ziko Capitol Hill, na ambapo tulikuwa tumearifiwa kwamba gari la Raila Odinga lilikuwa limeelekezwa kule, lakini hatukufanikiwa kulipata kule. Sasa basi tunasubiri baada ya hapa tutaelekea kule kubaini kwamba iwapo haya madai ni ya kweli kwamba Raila Odinga ama gari lake liliweza kupigwa risasi. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui kwa taarifa hiyo, na tutaendelea kuzifuatilia mwendo wa saa 1 ili tupate kujua kinachoendelea ama kuhusiana na madai hayo. Mtazamaji, tukitoka katika kaunti ya Nairobi tuelekee kaunti ya Taita Taveta ambako tunaarifiwa kuwa kesi zinazotokana na mivutano katika migodi ya madini kaunti ya Taita Taveta inazuia ukuaji wa uchumi si wa kitaifa pekee bali hata katika kaunti hiyo. Haya yalisemwa na waziri wa madini Dan Kazungu alipozuru kaunti hiyo kwa mikutano na washikadau mbalimbali. Kaunti ya Taita Taveta inajulikana zaidi kwa uchimbaji madini ambayo hupata soko lake sio kitaifa pekee bali hata katika soko la kimataifa. Madini ni mojawapo ya vitega uchumi kwenye kaunti hii, lakini kuna matatizo yanayowazonga washikadau na hata wenyeji. Ni matatizo yaliyochangia ongezeko la kesi mahakamani, nyingine zikiwa na umri wa miaka 20 bila kuisha, jambo ambalo limetajwa kuwa kizingiti katika ukuaji wa uchumi wa kaunti na hata ule wa kitaifa kutokana na kutokusanywa kwa ushuru wa kutosha.
Kesi hizi watu wamekaa na kesi zaidi ya miaka 17, 17, 15, miaka 20, miaka 25 watu wako kotini.
Waziri Kazungu aliashiria kuvunjwa moyo na uongozi wa kaunti ya Taita Taveta pamoja na wawekezaji kwa kufurahia uwepo wa kesi hizo kwa muda mrefu badala ya kusuluhisha mizozo hiyo.
Wanjala ni Mpwani, Kishushe ni Mpwani, hakuna Mpokote hapo. Ama kuna Mpokote hapo? Hakuna Mchina hapo amekuja, ama amekuja hapo? Hawa ni Wapwani. Mohamed Pwani, Watu wa Kishushe ni Wapwani. Kwa hivyo langu mimi ni kulikuwa ni kuwasihi, jameni, kaeni chini. Nyinyi ni watu wangu, nawapenda nyote, nawaenzi. Kaeni chini kama wazee wa pwani, na wazee nyinyi ndio mlituambia kwenye wazee hapakoseki nini, na hapakoseki nini jambo, hapaharibiki jambo.
Kutokana na mizozo hiyo, Waziri Kazungu ametishia kuja na mbinu ya kusimamia washikadau wote kwa manufaa ya Wakenya, wakati ambapo baadhi ya wafanyikazi wamelalamikia kudhulumiwa.
Tukae tuelewane, tufanye kazi, lakini kama utakuwa pingamizi, samahani, mimi nitaangalia ile njia mwafaka, watu wangu ambao ni nyinyi, tusaidiane. Hiyo au madini tuwachukue, tuweke viwanda vitusaidie, visaidie uchumi wa Taita Taveta, uchumi wa jamii zetu na uchumi wa serikali yetu na serikali ya kaunti.
Baadaye waziri huyo alifanya mkutano katika bunge la kaunti ya Taita Taveta kabla ya kuzuru kituo cha kuuza madini katika gatuzi dogo la Voi. Kwingineko, chama cha walimu nchini KNUT tawi la kaunti ya Embu sasa kinataka kuondolewa mara moja kwa bima ya afya ya kampuni ya AON kwa misingi kwamba haitoi huduma za afya ipasavyo kwa walimu wa eneo hilo. Muungano huo umeitaka tume ya kuajiri walimu nchini yani TSC kuingilia kati, la sivyo waitishe mgomo wa kitaifa.
Nilienda hospitali Monday, nilikuwa na shida ya macho, nenda nikapimwa. Nilipopimwa nilipatiwa dawa, alafu miwani sikupatiwa. Niliambiwa na daktari mmoja ni saini hiyo invoice ili itumwe the following day niitiwe miwani. Mpaka saa hii leo ni Friday na miwani sijapata.
Ni mmoja wa walimu wa kaunti ya Embu wanaolalamikia huduma duni kutoka kwa bima ya afya AON licha ya kiwango cha fedha wanachokatwa kila mwezi kusimamia matibabu yao. Uongozi wa chama cha walimu tawi la Embu umetaka tume ya huduma za walimu nchini TSC kufutilia mbali mara moja kandarasi ya kampuni ya bima ya AON, huku kitangaza nia yao ya kurudi kwenye bima ya afya ya kitaifa NHIF. Katibu mkuu wa tawi la KNUT Embu Josephat Kathome Amesema hospitali mbili zilizopewa kandarasi ya kutoa huduma kwa wanachama wa KNUT nchini eneo hilo zimekataa kufanya hivyo kwa madai ya kutolipwa na kampuni ya bima ya AON.
Hospitals like Embu Children Hospital, here we refer it as Teneri Medical Center. They have gone to County Medical Center and they are being chased away. When I inquire, we are told by those health service providers that the AON has refused to pay the claims amounting to almost 20 million.
When we were being taken care of by Kenya National Insurance Fund, teachers had better services than when we compare with the new AON. So it can be more prudent if we revert back to the old insurance instead of the new one. That is the National Insurance Fund.
Walimu hao wameitaka TSC kutathmini kwa kina huduma za kampuni ya AON, wakisema imekuwa desturi kwa walimu kupoteza muda mwingi wakitafuta huduma bora za matibabu kwingineko. Cecilia Wakesho, KTN News.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa kuuliwa kwa Jacob Juma hakutowafumba macho wa Kenya kufuatilia kuibiwa kwa mabilioni ya pesa katika sakata ya Eurobond. Kulingana na Kalonzo, waliohusika katika sakata hiyo wamejaribu kila mbinu ili sakata hiyo isahaulike. Vilevile alitaja kuwa muungano wa CORD hauna nia ya kuachilia mbali juhudi za kuiondoa mamlakani tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Na kwa hivyo ni lazima sisi tuambie upinzani una maana zaidi, na hii ndio demokrasia yetu. Upinzani uko kwa katiba, serikali iko kwa katiba, na sisi wote ni wananchi wa Kenya. Hatuna ubaya na mtu, nothing personal. Mimi hao wote ni marafiki zangu, lakini msimamo wangu hauwezi mimi nikatingizika, kwa sababu nikifanya hivyo wananchi wa Kenya wataumia. Wamemuua Jacob Juma kwa sababu ya Eurobond. Nitawaambia ajabu hapa. Ninavyozungumza na nyinyi, ile pesa imekopwa na Jubilee inakopwa huko Ulaya. Kama hii Eurobond ilikopwa nchi ya Ireland Stock Exchange, ikakopwa huko bilioni 2 dola, ikaibiwa nusu huko, ile imekuja huku ni deni. Unasikia hiyo? Wanaume wanakopa huko, wanaiba nusu yake, inapelekwa sijui inapitia New York kwa federal state, federal government, federal bank ya Marekani. Governor wa Central Bank anasema ingine kuje, vile wanafanya kujaribu kudhibitisha it cannot work, nusu yake wameiba huko huko. Na itasikia hiyo wameiba, wanataka kuipitisha kwa nchi nyingine ya Warabuni.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Leo Mashinani. Kwenye muda usiokuwa mrefu napumua tu kidogo, nitarudi tuendelee na taarifa za Leo Nyanjani. Usiende mbali.